Wasala ni wanafunzi wangu wa grade ya 4 wapendwa. Leo hii ningependa kuwakaribisha mahali popote mnaponitegea sikio na kunitazama mkiwa mmetulia tuli pale kama pishi la mchele. Leo hii basi bila shaka niko na nyinyi bamba tu bamba, niko na nyinyi aste haste, na bila shaka ningependa kuwapeleka aste haste nipate kuwafunza mengi kuhusiana na fani hii ambayo inajulikana kama tashbihi. Tashbihi. Je, tashbihi ni mbinu ya aina gani? Tashbihi ni mbinu ya kufananisha vitu viwili au zaidi kwa kutumia maneno kama vile kama. Narudia tena, tashbihi ni mbinu ya kufananisha vitu viwili au zaidi kwa kutumia maneno kama vile kama. Na ningependa ili muweze kuelewa vizuri sana, ningependa kuwapeleka moja kwa moja kenye kenye hunyo hunyo hii kwa kutoa mifano kadha wa kadha kuhusiana na hii mifano ya tashbihi. Fuatilia kwa makini. Tunasema mrefu kama twiga, mrefu kama twiga, mfupi kama nyundo. Hali kadhalika tunaweza tukasema mfupi kama bilikimo. Bilikimo ni watu ama ni jamii ya watu wanaoishi katika Afrika ya Kati na huwa ni wafupi sana. Tunasema konda kama ng'onda. Ng'onda ni aina ya samaki mwembamba sana. Tunasema mwembamba kama sindano. Hali kadhalika tunasema fanana kama shilingi kwa ya pili. Hawa ni watu ambao wanafanana, huwezi ukawatofautisha mmoja na mwingine. Hali kadhalika tunasema pia mrefu kama mlingoti, mweusi kama makaa. Na ukipenda pia unaweza kusema mweusi kama lami. Unaweza pia ukasema mweusi kama mpingo. Unaweza pia ukasema mweusi kama kizimwiri. Na hali kadhalika unaweza sema nona kama nguruwe. Kumbuka ya kwamba ewe mwanafunzi mpendwa wa grade ya 4, 5 na kuendelea, nona ni kwa mnyama, ili hali unene ni kwa binadamu. Kwa hivyo binadamu huwa mnene, mnyama naye ndiye huwa mnono. Mpana kama bahari. Kumbuka bahari ni pana sana, kwa hivyo ule upana ule tunaufananisha na ule wa bahari. Tunasema hali kadhalika mjanja kama sungura, mlafi kama fisi, mrefu kama mnazi. Usahau pia mtu akiwa na bidii, ile bidii yake tunaifananisha na tunasema bidii kama mchwa, ama tuseme siafu anaoenda kuemera. Hali kadhalika tunasema mwenye maringo kama tausi. Kumbuka tausi ni ndege ambaye anajulikana sana kwa madaa, maneno mengi kama chiriku. Na jamani, huyu mtu kama anapenda kuiga mambo ya watu, bila shaka tutasema anaiga kama kasuku. Hiyo tu ni baadhi ya mifano ya tashbihi. Na ukifanya, endapo utakuwa mwanafunzi wa kupekua pekua na kutafuta tafuta, bila shaka utapata mifano mingi kweli kweli. Kwa hivyo kwa leo nimekupatia tutone katika vipindi vijavyo ambavyo naomba utaandamana nami, uzidi kuandamana nami, nitakupatia mifano mingi mingi mingi. Endelea kufanya ile kazi yetu nzuri. Subscribe and share and invite your friends too, so that we can grow as Mafunzo New Curriculum CBC channel. Mafunzo New Curriculum CBC. Karibuni sana na kwaheri ya kuonana. Bye.